Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
What God requires
Nini ambacho Yesu anataka
is to worship Him better we can.
ni kumwabudu yeye kwa kadri tuwezavyo.
Nothing can make us
Hakuna kinachoweza kutufanya
to be happy more than being available before God.
tuwe na furaha zaidi ya kuwepo mbele za Mungu.
Yes, we may give God offering.
Ndiyo, tunaweza kumtolea Mungu sadaka,
We may give God thanksgiving.
tunaweza kumtolea Mungu shukrani,
We may give God tithe.
tunaweza kumtolea Mungu mafungu yetu ya kumi, lakini
But those are not the best way to be close to God.
hiyo sio njia iliyo bora ya kuwa karibu na Mungu.
The best way to be close to God
Njia iliyo bora kuwa karibu na Mungu
is to be available before Him.
ni kupatikana mbele zake.
In which way you can be available before Him?
Ni njia gani ambayo itakufanya uwepo mbele za Mungu?
Among the things that God loves
Katika vitu ambavyo Mungu anavipenda
is us to talk to Him.
ni sisi kuongea naye asubuhi, jioni, mchana.
Morning, evening, afternoon, Meaning, our life must be a life of talking to God.
Maana yake maisha yetu yanatakiwa kwa maisha ya kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu anajisikia furaha tunapowasiliana pamoja naye.
Because God is happy when we are communicating together with Him. But most of us Christians, we don't know what makes us to be valued before God.
Lakini Wakristo tulio wengi hatujui ni kitu gani ambacho kinatuthaminisha mbele za Mungu.
We think offering,
Tunafikiri labda sadaka,
we think the offering of thanksgiving,
tunafikiri labda sadaka za shukrani,
we think the tithes.
tunafikiri labda mafungu ya kumi.
Those are not things that value us before God.
Hivyo sio vitu ambavyo vinatupa thamani mbele za Mungu.
That's why as a Christian today,
Ndio maana kama Wakristo siku hizi,
because he is faithful to God to pay the tithes,
kwa sababu ni mwaminifu kwa Mungu kutoa fungu la kumi, sadaka
offering, and the offering of the thanksgiving,
na sadaka za shukrani,
when he's going through challenge, he starts complaining.
anapopitia changamoto anaanza kulalamika.
See God, I've been paying the tithes.
Muone Mungu, nimekuwa nikitoa fungu la kumi, nimekuwa mwaminifu kwenye sadaka, naenda kanisani.
I've been faithful to the offering. I'm going to the church. So you start complaining.
Kwa unaanza kulalamika.
Why you complain?
Kwa nini unalalamika?
Because in your mind, you think that way is the way that makes us to be valued before God.
Kwa sababu kwenye ufahamu wako unafikiri kwamba hiyo njia ndio njia ambayo inatufanya tuwe na thamani mbele za Mungu.
No.
Hapana,
That is not the way that makes us to be valuable before God.
hiyo sio njia ambayo inatufanya tuwe na thamani mbele za Mungu.
It is true.
Ni kweli
We have a different preacher.
tuna wahubiri tofauti tofauti.
Everyone, he can have his own understanding.
Unajua kila mmoja anaweza kuwa na uelewa wake mwenyewe.
Bible is a forest.
Unajua Biblia ni msitu.
This Bible is a big forest.
Hii Biblia ni msitu mkubwa sana.
There are some people, they use the Bible to seduce the women.
Kuna baadhi ya watu wanatumia Biblia kuwatongoza wanawake.
There are some men of God, they use the Bible to take the money from people.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanatumia Biblia kuchukua fedha kutoka kwa watu.
There are some men of God, they use the Bible to kill
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanatumia Biblia kuua
and to instruct the member
na kuwaelekeza washirika
to kill their neighbor, to kill their enemy in the Bible.
kuua majirani zao, kuua maadui zao ndani ya Biblia.
As I said, Bible
Ndio maana nasema Biblia
is a big forest.
ni msitu mkubwa.
It is very easy to rush to read the Bible.
Ni rahisi sana kukimbilia kusoma Biblia.
It's very easy to open the Bible.
Ni rahisi sana kufungua Biblia, lakini kuelewa
But to understand behind what is written, it will take the Holy Spirit himself.
kile ambacho kimeandikwa nyuma yake inamchukua Roho Mtakatifu mwenyewe.
Otherwise, you will teach people in the wrong way.
La sivyo utawafundisha watu katika njia isiyo sahihi.
Jesus is our God.
Yesu yeye ndio Mungu wetu, na sisi wote tunaamini yeye ndio Mungu wetu.
And all of us will believe he's our God. The voice of Jesus is our voice.
Sauti ya Yesu ndio sauti yetu.
No voice can be above the voice of Jesus.
Hakuna sauti ambayo itakuwa zaidi ya sauti ya Yesu.
And there is no way we can talk to our Heavenly Father out of Jesus.
Na hakuna namna tukaongea na Baba yetu wa mbinguni bila kupitia kwa Yesu.
We are busy in the Bible.
Tunashughulika sana ndani ya Biblia.
Don't allow the witch woman to live.
Unatumia Biblia kusema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi.
But Jesus, what he saying?
Lakini Yesu alisema nini?
Love your enemy like the way you love yourself.
Mpende jirani yako, mpende adui yako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Pray one another. Love one another.
Muombeaneni, mpendane.
Praise God. So we leave the voice of Jesus.
Mungu asifiwe. Kwa tumeiacha sauti ya Yesu, tumefuata maandiko mengine.
We follow another scripture. Why?
Kwa nini?
Because we love to kill.
Kwa sababu tunapenda kuua.
What makes me and you
Nini kimenifanya mimi na wewe
to be here?
kuwa hapa?
All of us, we know where we are coming from.
Wote tunafahamu tulikotokea.
If God could allow his anger
Kama Mungu angeruhusu hasira yake juu ya maisha yetu, nani angesimama leo?
upon your life, who could stand today? Some of you, you are here.
Baadhi yenu mko hapa,
You used to attend the witch doctor.
mlienda kwa waganga kienyeji, mlifanya hivyo, lakini upendo wa Yesu umekuleta kwa karibu.
You used to do it. But the love of Jesus brought you closely. What makes us to be saved?
Nini kimetufanya tuokolewe?
It is not the anger of God.
Sio hasira ya Mungu, ni upendo wa Mungu.
It is the love of God. There are some people,
Kuna baadhi ya watu
they become thief through the Bible.
wamekuwa wezi kupitia Biblia.
There are some men of God.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu
There is no way you can see them without paying money.
hakuna namna ukaonana nao bila kuwapa fedha.
Where they are getting scripture?
Wanapata wapi maandiko?
It's in the Bible.
Yako ndani ya Biblia.
Even if you can ask them, why are you doing this?
Hata kama ukiwauliza kwa nini mnafanya hivi,
They will tell you it's written.
watakwambia imeandikwa.
You can say, okay, Jesus is God.
Unaweza kusema Yesu ndio Mungu,
But when he was walking in the world,
lakini alipokuwa anatembea hapa duniani
people, they were meeting with him freely.
watu walikuwa wanaonana naye bure kabisa.
Are you the best more than Jesus?
Je, wewe ni bora kuliko Yesu?
He said, that is, they will tell you, that is Jesus, it is not me.
Watakwambia huyo alikuwa Yesu, sio mimi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema hivi?
Bible is a big forest.
Biblia ni msitu mkubwa.
You can use to kill.
Unaweza kutumia kuua, unaweza kutumia kuongopa, kuwadanganya watoto wa Mungu.
You can use to deceive the children of God. You can use to seduce the women.
Unaweza kutumia kutongoza wanawake.
There's scripture there.
Kuna maandiko yapo pale.
You can use to lie.
Unaweza kutumia kufanya uongo.
There are some people, lying is their lifestyle
Kuna baadhi ya watu uongo ndio mtindo wao wa maisha, kwa sababu imeandikwa.
because it's written, Ibrahim, even Ibrahim, he lies.
Hata Ibrahim alidanganya.
They took the scripture,
Kwa wanachukua hilo andiko wanafundisha watoto wa Mungu.
they teach the children of God. That's why we are born again, but lies is our lifestyle.
Ndio maana tumezaliwa mara pili, lakini uongo ndio mtindo wetu wa maisha.
Why?
Kwa nini?
Because Ibrahim
Kwa sababu Ibrahim
is our father in faith.
ndio baba yetu katika imani.
If Ibrahim, a friend of God, he lies, how about me?
Kama Ibrahim rafiki wa Mungu alidanganya, itakuwaje kwangu?
I'm a more than Ibrahim.
Je, mimi ni zaidi ya Ibrahim?
So you can see nowadays, lack of understanding the word of God,
Kwa unaweza kuona siku hizi kukosa uelewa wa neno la Mungu,
lack of understanding what is behind the scripture,
kukosa uelewa kile ambacho kiko nyuma ya andiko
makes us to destroy the church.
kimetufanya tuue kanisa.
Makes the children of God
Kinafanya watoto wa Mungu
to go back to their religion church.
warudi kwenye makanisa yao ya dini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
What makes them to go back there?
Nini kinawafanya warudi huko?
Lack of understanding what is behind the scripture.
Kukosa uelewa kile ambacho kiko nyuma ya maandiko.
Why?
Kwa nini?
We rush to read
Tunakimbilia kusoma Biblia,
the Bible, but we don't have the time to meditate what we read.
lakini hatuna muda wa kutafakari kile ambacho tumesoma.
The time we meditate what we read,
Muda wa kutafakari kile ambacho umesoma, utamruhusu Roho Mtakatifu akufundishe.
you will allow Holy Spirit to teach you. The only person who knows, or the only teacher who knows what is behind the scripture
Mwalimu pekee anayejua kilicho nyuma ya andiko ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. Even me, I don't know what is behind the scripture.
Hata mimi sijui nini ambacho kiko nyuma ya andiko,
Because the word of God is parable.
kwa sababu neno la Mungu ni kwa mifano,
It's an inner secret.
ni siri ya ndani.
You cannot understand with the human mind.
Hakuna namna ukaelewa kupitia ufahamu wa kibinadamu, hakuna namna.
No way. It is only if we allow Holy Spirit to control us,
Ni pale tu tutakaporuhusu Roho Mtakatifu atutawale, tutaelewa
we will understand what is behind the scripture.
kilichoko nyuma ya andiko.
Otherwise, we use the scripture to destroy the people.
La sivyo tutatumia andiko kuharibu watu.
We can quote the verse, destroy the people.
Naweza kunukuu vifungu na kuharibu watu.
I'm the person that I don't believe from beginning.
Mimi ndio mtu kutokea mwanzo ambaye siamini.
I don't know others.
Sijui wengine,
Maybe there are some others.
labda baadhi ya wengine huko, lakini kwangu mwenyewe
But for myself, I don't believe that gospel is a business.
Siamini kwamba injili ni biashara.
I don't believe it.
Siamini hicho.
What I believe, gospel is a serious mission of God
Ninachoamini, injili ni mkakati wa kumaanisha wa Mungu
to put close his people,
wa kuwaleta karibu watu wake,
to put close his children.
kuwaleta karibu watoto wake.
That's the meaning of gospel.
Hiyo ndio maana injili.
So the meaning of gospel is to put close the children of God with God.
Maana injili ni kuwaweka karibu watoto wa Mungu karibu na Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Because among the things that God desires,
Katika vitu ambavyo Mungu anavipenda
praise God, hallelujah, it is me and you to be close to him.
ni mimi na wewe tuwe karibu naye.
That's why when he sent his only begotten son,
Ndio maana alipomtuma mwana wake wa pekee
is to bring back the relationship
ni kurejesha yale mahusiano,
so that me and you, we can have a nice communication with God.
ili mimi na wewe tuwe na mahusiano mazuri na Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
He did not send his son
Hakumtuma mwanae
to confuse us.
kutuchanganya, hapana,
No. But to make us being close to him.
lakini kutufanya tuwe karibu naye.
So how can you be close to God?
Sasa unawezaje kuwa karibu na Mungu
If the mission of God
kama mkakati wa Mungu
to send his lovely son is us to be close to him?
kumtuma mwanae mpendwa ni sisi kuwa karibu naye?
The question is, are you close to God?
Swali ni kwamba, je, uko karibu na Mungu?
Are you close to God?
Uko karibu na Mungu?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.